Tulipata tatizo hili letu la corona ambalo ni tatizo la dunia nzima. Wakati tunahangaika kama serikali, ninyi Global mlitushika mkono. Wazazi walikuwa wanaona vipindi vinaruka katika runinga tu kupitia TBC. Hawalikuwa wengine hawajui vipindi vile vinarekodiwa wapi. Kumbe ni wazalendo wachache, mimi na kakangu Msonde pale dokta na Wizara ya Elimu, tukatafuta mtu anaitwa Global Education Link, amesaidia kutengeneza vipindi vyote takriban 800 kwa Watanzania. Huu ni uzalendo uliopitiliza. Lakini uzalendo wa pili mimi nafahamu, wakati janga la corona linatokea, wazazi wengi humu, wengine humu ndani, inawezekana wengine walikunyoshea vidole na wengine walikasirika sana, lakini leadership yako uliweza kuwatuliza wazazi kwa pamoja na serikali. Hawa vijana wengine waliweza kusoma katika mazingira tulivu. Na mimi naamini kuna wazazi wengine inawezekana wengine waliwatorosha watoto wao mpaka kurudi nje ya utaratibu, lakini mlisimama. Hili uliwasaidia sana hawa wazazi. Kama ingekuwa ni taasisi ya ubabaishaji, wazazi wengi sana wangepata ugonjwa wa moyo, wengine wangejifia humu ndani. Maana fikia mtoto yuko China, mtoto yuko India, kuna lockdown, alafu taasisi iliyompeleka haina communication yoyote. Lakini uliplay jukumu kubwa sana taasisi yako. Hongera sana kwa kazi hii kubwa unayofanya. Wazazi ni wapongeze. Mmetimiza wajibu wenu na kazi yenu kwa ajili ya kuhakikisha vijana wenu wanasoma. Na upande wa serikali tuta play part yetu. Bahati mbaya sana serikali haiwezi kuajiri kila mtu, bahati mbaya sana, kwa sababu kuna ukomo wa ajira. Lakini tunajitahidi kwa nafasi zote zinazowezekana. Kwa mfano, naomba niwaambie, serikali ya awamu ya tano hii, ukiangalia leo hii, kuna mambo mengi yamejitokeza katikati. Kwa mfano sekta ya afya, nizungumza sekta ya afya, ulizungumza hapa. Nchi yetu kipindi cha nyuma tulikuwa hatufanyi vizuri sana, tulikuwa tunafanya vizuri lakini sio vizuri sana. Profesa Janabi ndio shahidi. Ziara ya kwanza ya Dr. John Pombe Magufuli alipopata madaraka ya nchi hii, ziara ya kwanza alifanya hospitali ya Muhimbili. Na aliwakuta wanamama na watu wamejazana, wamelala chini, hawana hata vitanda. Miundombinu ni changamoto kubwa. Ndio maana Mheshimiwa Rais alituelekeza kuanza kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya afya, kwa sababu tulikuwa hatuna backup mzuri mechanism huku chini. Kila mgonjwa akiumwa anaenda Muhimbili. Muhimbili ilizidiwa. Tulifanya mapping ya nchi nzima kuangalia vituo vya afya, hospitali za wilaya, za rufaa, mikoa, hali ilikuwa mbaya. Tunafika 2015, tunaingiza Januari 2016, tulikuwa na vituo vya afya 115 peke yake vya serikali vyenye uwezo kufanya huduma zingine za upasuaji. Hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo mama mjamzito akipata ujauzito lazima aende katika hospitali kubwa kwelikweli. Hapa sijazungumza matatizo ya moyo, lakini uwekezaji mkubwa uliofanywa miaka mitano kutoka vituo vya afya 115 vile vya serikali vyenye uwezo wa kufanya huduma upasuaji mpaka kufika 487 ni outstanding performance. Kutoka hospitali za wilaya 77 tulizokuwa nazo mpaka leo hii tunajenga hospitali 99 mpya, ni outstanding performance ndani ya miaka mitano. Kote huko manake watatakiwa wataalamu ni hawa waliorudi hapa. Ndio maana ile ajenda ya mwaka jana, mwaka huu Mheshimiwa Rais alipotoa ajira za vijana 100, 1000 pale ilitusaidia sana angalau kupunguza. Na mimi nikiri wazi hichi kinachofanyika hapa, hata zile ajira zingine tulizitangaza mwaka jana bado tulikosa wataalamu wengine licha ya kutangaza. Kuna wataalamu wa mionzi, kuna fani zingine mtu anajua ni MD tu basi, lakini kuna fani zingine ziko ndani ya idara ya afya lakini wataalamu tuliwakosa. Watu wa viungo walikosekana, watu wa usingizi ni changamoto. Kwa hiyo leo tukiona kwamba mimi nikiitwa kwa hapa, wakati nikijua kwamba eneo langu ndio usimamia, tuna vituo vya afya vingi, tuna zahanati nyingi, tuna hospitali za wilaya nyingi zinajengwa, zote zinahitaji mahitaji ya wataalamu. Ndio maana niseme vijana nyinyi nawapongeza sana sana. Na hakika naomba nikwambie Bwana Abdulmalik, hawa vijana mimi nitawapigia debe, naomba niwaambie.
Na mimi tukiajiri nitakwambia kwamba Abdul Malik alete faili lako la madaktari kwanza, wale waliosoma wako wapi? Mnajua juzi juzi, unajua tuliajiri vijana wale 1000, lakini tulikuwa na gap karibu vijana 150 na walikuwa hawajaripoti. Tukatangaza tena, nadhani uliona ile tangazo. Tulitangaza tena, naamini na vijana wako wengine watakuwa wameomba pale. Na wale walioomba naomba niwahakikishie kwamba tutawashughulikia. Sio kuwashughulikia kuwaadhibu, tutawashughulikia kuweka katika utaratibu.